Leo hii tunasherehekea sikukuu ya watakatifu wote, watakatifu walio katika orodha ya kanisa ya wale walioteuliwa kuwa watakatifu, na pia wale ambao kanisa labda haijawatambua kuwa ni watakatifu na hakika ni watakatifu. Tuna watakatifu wengi, sio tu wale ambao walioorodheshwa. Walioorodheshwa labda ni karibu 10,000 hivi ambao kanisa imewatangaza kuwa watakatifu kwa kupitia utaratibu ambao kanisa imeweka ili mtu kutambuliwa kwamba ni mtakatifu. Lakini hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kutoa hakika kwamba huyu mtu ni mtakatifu. Lakini hata sisi, Kristo alituambia kwamba mtakachokikubali hapa, kule pia kimekubalika. Ikiwa tumeona mtu ambaye aliishi maisha mazuri ya imani, alikuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, alishika mafundisho ya dini, akaishi maisha hayo kikamilifu, basi hatuna budi kumpa na tuzo lake kwamba huyo hakika ni mtakatifu. Mtakatifu Josemaría Escrivá alisema kwamba unaposoma zile heri ambazo tumezisoma, zile heri 8, akasema hizo ni njia ambazo zinatuonesha mtu mwenye furaha na mtu mwenye utakatifu. Na akasema hizo peke yake sio mwisho. Amesema hiyo ni njia tu ya kuonesha jinsi ambavyo mtu aliye mtakatifu anapaswa kuishi. Kwa hivyo unaposoma heri hizo zinatuonesha mambo kadhaa. Heri walio na huzuni, heri walio wapole, heri walio na njaa. Mambo hayo yanatuonesha safari na njia ya utakatifu ni upi. Yesu anaposema heri walio masikini, haongei kuhusu umasikini wa fedha, haongei kuhusu mifuko yetu, anaongea kuhusu wale ambao wana ule umasikini wa roho. Kuwa na umasikini wa roho ni kwamba wewe umeyatoa yote kwa ajili ya Mungu, na wewe upo ili Mungu akutumie katika njia yake, sio katika njia yako, sio kwa ajili ya ubinafsi wako, lakini jinsi anavyotaka Mungu akutumie wewe. Bikira Maria, mama wa Mungu, Mungu alitaka kumtumia awe chombo ambacho ataleta ukombozi hapa duniani. Kwa hivyo yeye akajitoa vyote na akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe unavyotaka. Akajipa vyote ili Mungu aweze kumtumia kama chombo chake. Watakatifu wengi ni wale waliojinyima vya dunia, wakajinyima vyeo, wakajinyima mali, wakajinyima sifa, ili waweze hakika kujipa vyote kwake Mungu. Anatuambia heri wanaoomboleza. Mtu mwenye kuomboleza ni mtu aliye na huzuni, na ukiangalia huzuni hii ni ile huzuni ya mambo yanayoleta huzuni kwa moyo wa Mungu. Mungu anahuzunishwa na nini? Hakika cha kwanza Kinachomhuzunisha Mungu ni ukatili wetu, ni dhambi zetu, ni maovu yetu. Hayo yanamhuzunisha. Hebu angalia tangu pale mwanzo alipomweka Adamu na Hawa katika bustani la Edeni, na alipopata wamekiuka na njia zake, alihuzunika moyoni mwake. Aliuliza, mumefanya nini? Na alipogundua kwamba walifanya yale ambayo Mungu aliwakanya, ikawa wamevunja ahadi, wamevunja maagano yao na Mungu. Kwa hivyo kinachopaswa kutuhuzunisha zaidi sio huzuni ya kifo, lakini ni huzuni ya kile ambacho kinaweza kuua mahusiano yetu na Mungu. Watakatifu ni hao ambao walihifadhi mahusiano yao na Mungu na kamwe hawakutaka chochote kiweze kuharibu uhusiano huo bora na Mungu. Hayo ndiyo ambayo sisi kila wakati tunajaribu tuweze kuyafikia, kwamba mahusiano yangu na Mungu wangu yawe mahusiano bora, maisha yangu yawe jinsi ambavyo Mungu anataka yawe. Yesu anasema pia, heri wenye huruma. Mtu mwenye huruma ni mtu ambaye hajiangalii mwenyewe, anaangalia na wale wengine, anawahurumia kwa hali yao. Kama hana kitu, yeye anajinyima ili kuweza kumpa na yule mwingine. Mtakatifu Francisco tunaambiwa alitoka katika familia yenye uwezo, lakini yeye hakuona cha muhimu sana katika mali aliyokuwa nayo baba yake, na yeye alijinyima vyote, hata vitu vingine akapea wale ambao hawakuwa nayo, wale ambao walikuwa ni masikini. Aliwaonea huruma na kile alichokuwa nacho akawapa. Watakatifu wengi ni wale ambao wamethibitisha hayo katika maisha yao, waliojinyima kwa ajili ya wengine, walioonyesha huruma kwa ajili ya watu wengine. Maisha ya utakatifu hayana ubinafsi, hayana uchoyo, ni yale yenye kujitoa wewe ili wengine waweze kufaidika. Kristo mwenyewe amekuwa kielelezo chetu cha huruma hiyo. Mungu mwenyewe amekuwa ni Mungu wa huruma tangu mwanzo tulipomwasi. Yeye ametuhurumia kwa kumtuma mwanawe. Hata baada ya kumtuma mwanawe, ameendelea kutuhurumia kwa kutupa Roho wake Mtakatifu. Aendelee kutufanya sisi tusipotee na kukosa njia hiyo ya utakatifu. Tuombe basi leo ili Mungu mwenyewe ambaye ametupa kielelezo katika hawa ndugu na dada zetu walioishi maisha yao ya imani katika njia iliyo bora, sisi tuweze kuiga kutoka kwao. Hao ni mfano kwetu ya jinsi tunavyoweza kuishi utakatifu huu, na ni kielelezo kwamba maisha haya ya utakatifu hakika tunaweza kuyafikia. Kama wale tunao ambao wameishi maisha kama yetu wameyafikia, sisi pia tunaweza kuyafikia, labda tukijinyima mambo fulani ambayo wakati mwingine yanatuvuruta chini, labda tukiwachana na mambo mengine ambayo wakati mwingine yanatuweka mahala ambapo hatupaswi kuwa. Ndiyo sababu sisi ambao tumebatizwa tunaitwa na tunapewa mwaliko wa kuanza safari ya maisha ya utakatifu.